Nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha leo. Leo tunaye mzee wetu kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Bujaga. Bila shaka tunamfahamu, lakini atajitambulisha tena kwa mara nyingine. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Mzee SHELFORD MAKUBI AMONI BURIRO.
Karibu kwenye kipindi cha leo.
Asante.
Na leo tunaangalia sasa historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania na hata kwa ukanda huu wa Majita. Nianze na swali la kwanza mzee wangu.
Ndio.
Nikuulize tu, injili ya Waadventista wa Sabato nchini Tanzania iliingia mwaka gani?
Nchini Tanzania yote iliingia mwaka 1903 kule Suji kule pale.
Ndio. Baada ya hapo ilielekea wapi?
Baada ya hapo ikaelekea huku Majita Bwasi mwaka 1906.
Ndio. Kwa hiyo injili iliingia mwaka 1906 Bwasi.
Ndio.
Wakati huo wewe ulikuwa umeshazaliwa?
Nilikuwa bado sijazaliwa, maana mimi ni wa 1930.
Wa 1930.
Ndio.
Damu kabisa. Ilipoingia Bwasi huku, kuna watu ambao walibatizwa, si ndio?
Ndio.
Unaweza
Watu wa kwanza ni wawili waliobatizwa huku Majita.
ni nani na nani? Hebu tuambie mzee wetu.
Ni Filipo Rukule na Yohana Kulinga. Wawili tu mwaka 1908
Wawili tu. Ndio. Basi tunaambiwa mwaka 1908 Filipo Lukule naye alizaliwa
na Yohana Kulinga.
na Yohana Kuringa. Asante sana mzee wangu. Wewe kama Mwadventista Msabato unajisikiaje kuwa Msabato?
Maana mimi nilizaliwa kwenye washiriki, sasa hata mimi nikawa mshiriki kufikia mwaka 1953, mwaka wa mwezi wa 5 tarehe 30 nikabatizwa mpaka leo.
Ndio, ndio. Mpaka leo.
Ndio.
Mungu akubariki sana mzee wangu.
Amin.
Kwa hiyo unaendelea kumtegemea Mungu.
Ndio.
Lakini nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu ni miongoni mwa wazee ambao wametulea ndani ya kanisa na ni miaka mingi.
Ndio. Amin.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Pamoja na hiyo mzee wangu, maoni yako kwa vijana wa leo na kizazi cha leo kuhusu imani ya Waadventista wa Sabato, unazungumziaje kuhusu hilo?
Sasa hilo neno unaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba sasa ni Laodikia, kama walevi hivi wanapenda hivi na hivi, hatuendi wima kwa wima kwa ajili ya neno la Mungu.
Ndio. Laodikia. Ndio, ndio. Mzee, nimekuwa nikimsikia mtu mmoja anaitwa Pastor Mganda. Unamfahamu?
Ndiyo, huyo ndiye mwalimu wangu aliyenifunza hata kuhubiri.
Ndio, ndio.
Mwalimu baba yake Baraka Mganda wa Marekani, na kwao ni huko Buramba, karibu, tulikuwa karibu naye kwetu.
Ndio, ndio.
Ndio, pale si Masokomya Mganda.
Ndio. Fares Masokomya Mganda.
Ndio.
Unamjuaje huyu Fares Masokomya Mganda?
Si yeye sasa, yeye ndiye alinifunza hata wakati wa kupelekwa kule Kigoma.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi ndio nilianza kupeleka injili huko mwaka wa 60.
Ndio, ndio.
Sasa kurudi huko mwaka wa 83 nikakuta hapo ndipo wamejenga conference.
Ndio, ndio.
Nilishangaa sana, maana tulikuwa huko tunaomba watu wanne huko Kigoma, watu wanne.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Watu wanne.
Sasa mwaka wa 60, sasa mwaka wa 83 nikakuta hapo hapo ndipo pamejengwa conference.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Mzee, unazungumziaje juu ya mali tulizo nazo kuhusu ujenzi wa nyumba ya Mungu?
Ebintu byese bintu kinabyo bigatalimana gagese Nyamuhanga nwakolere kiba nabyo kulwejo kisosezi byumbaka erisengero lya Nyamuhanga mu miki gy'okuramirisisa.
Ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina.
Ndio. Baada ya kutoka Bulinga ilielekea wapi sasa?
Huko nini, huko sehemu za Gendia huko.
Ndio.
Ndio.
Gendia ni nchi
Huko ya nchi ya Kenya huko.
ya Kenya.
Ndio.
Baada ya kutoka Kenya ikaelekea wapi sasa?
Sasa ikasambaa sambaa tu.
Ikasambaa tu.
Baada sasa niseme hivi. Vita ya 1914 mpaka 18.
Ndio.
Majita dini ikamalizika kabisa.
Ndio.
Maana Wajerumani walitolewa na Waingereza.
Ndio.
Baada ya Waingereza kuja mwaka wa 1925 wakabatiza watu 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niwataje hata majina.
Unaweza ukawataja majina yao.
Wa kwanza ni Pato Andrea Mgube.
Ndio.
Ibrahimu Marekera.
Ndio.
Andrea Malembo.
Ndio.
Yako nini Yohana Petro Yohana.
Ndio.
Alafu Paulo Machumu.
Paulo Machumu.
Daudi Bwire.
Daudi Bwire.
Tano.
Ndio.
Ndio.
Nikushukuru sana mzee wangu kwa mahojiano mazuri.
Mungu ahimidiwe.
Na tumekuwa na mahojiano na mzee wangu hapa katika kueleza historia ya dhehebu ile la Waadventista wa Sabato tangu lilipoanza kuingia mwaka 1903 hapa nchini Tanzania na hatimaye kufika maeneo ya Bwasi na likaendelea mpaka sasa. Na kwa namna hiyo mzee wangu, karibu tena kwenye kipindi kingine.
Amen.
Nikushukuru sana mzee. Amina.